Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Paula Kajala, RAYVANNY na FAYMA bana. Ilisemekana kwamba Paula Kajala na RAYVANNY mapenzi kushinehi, kuwa mapenzi hamna mapenzi tena pale, lakini sio kweli. Baada ya Paula Kajala na RAYVANNY bana kuposti picha wakiwa pamoja, wanapigana mate, yani wanapiga denda na kusikiliza nyimbo ambayo ni ya RAYVANNY, akimwimbia Paula Kajala. Lakini bana walimwengu walizungumza mengi bana. FAYMA amerudiana na RAYVANNY, saizi Paula Kajala sio kitu kwa RAYVANNY, lakini sio kweli. Ndio maana Paula Kajala alilikalia kimya, hakuwahi kuzungumzia issue yoyote kuhusiana na hayo maswala bana. Lakini bana mimi nimeona nikusogezee video hii hapo ya Paula Kajala na RAYVANNY. Kuna kitu ambacho walikuwa wanakifanya ambacho kimethibitisha kwamba wawili hao bana wako kwenye mahusiano, yani bado mapenzi ni ya moto, bado wanapendana tena, sio wa kuachana leo bana. Na watu wamekuja wakazungumzia swala la FAYMA na kumchana FAYMA, alikuwa anajiona sijui nini na nini, lakini mimi nimeona nikusogezee hapo video, hebu icheki video hii hapo.
Iliponikata dunia nikajua na wewe utaniacha. Niliumia nikajua sitoweza tena kukupata, kumbe hukuwa na upendo bandia moyo.
Baada ya kucheki video hii hapo bana, mpenzi msikilizaji, lakini wadau na wenyewe walikuja wakaweka komenti zao bana. Unaona jamani, penzi bado lipo, penzi lilijua kutupeperushia hili, Penzi nilijua limepeperusha hili bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba, unaona, alikuja akasema ya kwamba unaona, mapenzi ya hivi huwa haya yanakuwa ya mkataba. Mapenzi ya hivi huwa yanakuwa ya mkataba, alafu unakuwa unadharauliwa, yani unakuwa unadharauliwa. Mapenzi ya hivi huwa yanakuwa ya mkataba, alafu unakuwa unadharauliwa mno, kwa sababu heshima imekimbia. Utajiona unapendwa, kumbe umefelishwa sana. Mwanaume hajui la mwanamke, unadharauliwa haraka sana. Acha tuwafunze watoto wetu wa kimaskini maadili mema. Naona bana, penzi la hivyo linakuwa ni la kudharaulika sana. Unaona, acha tuwafunze watoto wetu wa kimaskini maadili mema. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtoto ana modi mbaya huyu, we Mungu nisamehe, ila jamani anavyolinunua hilo. Ah, tamaa wewe, tamaa hiyo bana, wewe mtu wa watu, tamaa acha tamaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Kali alijua akifika mwisho wa reli mwenye mji karudi, alijua kafika mwisho wa reli mwenye mji karudi. Kwake pale aliwekwa mtego tu, kesi iishe na mpenzi, na penzi limekufa bongo spataki. Alijua amefika mwisho wa reli baada ya kwanza ile imezingua zingua mara kesi na nini, unaona RAYVANNY akadeshi bana, mimi nimekurudia hivi na hivi, unaona, afu mwisho wa siku kabwagwa bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema nisivyokipenda hiki kisichana, nisivyokipenda hiki kisichana basi tu bana. Huyu mtoto anatia huruma, noni atalalwa kimya kimya kashajifunza. Huyu mtoto anatia huruma, noni atalalwa kimya kimya kashajifunza. Wakavaa na sare lakini wapi? Wakavaa na sare lakini wapi? Penzi la mkataba hiyo bana, watu wamesema penzi la mkataba hilo bana, hayo na mdomo sasa. Hayo na mdomo sasa, unaona? Kaachwa mbona yule, mbona kaachwa kulikoni? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu mbona hako katoto kana kakike kanazidi kupungua uzito, eh? Dorcas umempima?
Alafu mbona hako katoto kakike kanazidi kupungua uzito bana? Da, huyu itakuwa ni mtu wake wa karibu sana huyu. Hivi huu wimbo unaitwaje? Please. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba video ya mwaka 47 hii sio mwaka huu. Hiyo video ni ya mwaka 47, sio ya mwaka huu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba lakini aliambiwa anatumika, hakuelewa, akaona anapendwa. Aliambiwa anatumika, hakuelewa, akaona anapendwa bwana. Lakini huyu hapo kuna performance nasikia, ila sina uhakika. Si unajua nyie wa Mbeya mnajua kutengeneza story. Si unajua nyie wa Mbeya mnajua kutengeneza story. Msione Paula kaimba nyimbo ya Mbosso tayari mnaunganisha doti. Msione Paula kaimba nyimbo ya Mbosso mnaunganisha doti. I say nina kitu special sana. Hakika nimefurahi. Make Fahyma alikuwa anajiona yeye ndo yeye. Mama la mama, ng'ang'ania hapo hapo. Ng'ang'ania hapo hapo bana. Lakini hapo, kwani hiki kitoto hakisomi? Kwani hiki kitoto hakisomi? Kinadanga tu. Atachoka mapema, atachoka mapema sana. Shida sio penzi hilo au halipo, ni kwamba hawa hawaendani kabisa, yani hata hawanishtui. Shida sio penzi kurudiana, shida ni hawaendani kabisa, yani hata hawamshtui. Kajala, da zima taa kutumika, kazi ni ile ile ya Lulu. Watoto wa Man State, kazi ni ile ile ya Lulu bana. Unaona bana, huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika ni jinsi gani mlivyonifurahisha Paula na RAYVANNY. Asante sana bana. Asante kwa kunifurahisha. Mpenzi msikilizaji bana, penzi limerudi. Fahyma akapigwa chini na sasa hivi mpira umerudi kwa kipa. Vanny Boy amerudisha mpira kwa kipa bana, amerudisha kwa mwanadada Paula Kajala na wameanza penzi upya kabisa. Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.